Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hakika ndugu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na hatuna shaka yoyote sote Waislamu, kwa kuwa mwezi huu umewajibika kwetu sote kuweza kuufunga kwa mambo ambayo yalokuwa ni mazuri, kwa kusoma Qur'an, kwa kutoa sadaqa, kwa kuambiana maneno mazuri na mengineo. Hii ndio namna ya kufunga mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha ufaradhi wa saumu ya Ramadhan, akituambia katika aya yake, enyi muloamini au enyi mulokuwa na imani, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhieni nyinyi saumu au mumefaradhiwa saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lengo kubwa katika saumu ni takwa. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibadati zote na katika miamalati yote ametanguliza neno la takwa. Takwa ndio msingi wa dini, takwa ndio msingi wa Muislamu kumwezesha kupanda pale walipopanda wenye kupanda. Na ikiwa huna takwa, ndio itakusababisha wewe ukose pale walipopanda waliopanda, kwani takwa ndio inamnyanyua mtu, na ukiwa huna takwa ndio ambao inamshusha mtu. Kwa hivyo la'allakum tattaqun. Jambo kubwa katika saumu ni kumcha Mungu, na haswa mwezi huu ambao umeingia mara hii ukawa ni tofauti kabisa, tukawa twafanya ibada twaona ni mapya. Manake tumezoea ibada kufanya ndani ya misikiti, tumezoea kutoa durusi ndani ya misikiti, tumezoea kuswali tarawih ndani ya misikiti, tumezoea kufungua mwadhini ndani ya misikiti, tumezoea kulisha watu ndani ya misikiti. Walakini yote haya kwa ajili ya janga hili ambalo ni kubwa ndani ya ulimwengu mzima, wanahuzunika na wanahofia janga kama hili la COVID-19 ambayo ni corona. Kwa hivyo tukaweza kutopoteza fursa, tukaweka durusi ili yule ambaye yuko katika mitandao aweze kufuatilia darsa kama hizi za Ramadhan na kuweza kufaidika. Na twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ramadhan na yaliyomo ndani ya Ramadhan, na miongoni mwao ni kuteremshwa Qur'ani ndani yake, ili tuweze kupata shifaa ya gonjwa kama hili, tupate kurudi katika hali zetu za kawaida kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Mada yangu ya leo katika wasia wa Ramadhan au nasaha ya Ramadhan ni kuzungumzia siri ziliomo ndani ya Qur'anul Karim. Qur'anul Karim ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na sote hatuna shaka, na kwa taarifu ya al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Itqan ametuelezea taarifi kubwa zaidi mtu kukinai na kujua haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hayafanani na vitabu vingine, iko tofauti zaidi Qur'ani kuliko vitabu vingine. Kwa maana hii sibagui vitabu vingine vilivyoteremshwa, ni kwamba mtu pengine aweza kukuuliza ma huwa al-Qur'an, ni nini Qur'an? Nyinyi mnajifakhiri na Qur'an, ni nini Qur'an? Walakin jawabu takriba la watu wote tulonao ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haitoshi, kwa sababu wazabur kalamullah, Zaburi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, watauratu kalamullah, Taurati ni maneno ya Mwenyezi Mungu, walinjilu kalamullah, Injili vile vile ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Je, utamkinaisha vipi mtu kuijua Qur'ani na yaliyomo, afuatilie siri ziliomo ndani ya Qur'an? Kumkinaisha ni kwamba huwa kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almunazzalu ala sayyidina Muhammad, aloteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapo tayari utakuwa umefunga Taurati na Injili na Zaburi, kwa sababu hazikuteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la pili ambalo utamkinaisha mtu ambaye atakuwa ana hamu ya kuijua Qur'ani na ziliomo siri ziliomo ndani ya Qur'an ni almutaabadu bitilawatihi, kisomo chake ukisoma wapata thawabu. Kisomo chake husomwa ndani ya swala. Mfano Suratul Fatiha, ikiwa hukusoma ndani ya swala, swala yako haiswihi. Man lam yaqra ummul Qur'an fala salata lah, mtu ambaye hakusoma Suratul Fatiha na swala. Ni kutuonyesha ya kuwa Qur'ani almutaabadu bitilawati, Qur'ani ukisoma wapata thawabu, ni ibada. Kwa hivyo ni jambo la ngapi? La pili ambalo utamkinaisha kwa kwamba Qur'ani ni tofauti na vitabu vingine. Vile vile almanqulu ilaina bitawaturi, jambo la tatu ni kwamba imepokewa kwetu sisi kwa njia ya tawaturi. Ama tawaturi ni katika ilmu alhadith. Tawaturi ni kupokea ruati katika wawili zaidi na watatu na kuendelea, na ruati hao kwa sharti yao wawe hawakuonana. Mfano mmoja uko Mombasa, mwingine uko Malindi, mwingine uko Nairobi, mwingine uko Omani, mwingine uko London na hakadha. Yani na wote katika ahadithi walioipokea kila mmoja asema alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhul jannata illa nadhif, bila kupungua hurufi, bila kupungua kalima, bila kupungua chochote katika riwaya hii. Huitwa tawaturi, na ndio Qur'ani imepokewa kitawaturi. Kwa hivyo usisikie mtu pengine ameipinga aya akasema hii aya ni dhaifu, hadhihi alayatu dhaifu, huyo atakuwa amekosea na amekufuru katika kukufuru kwa ajili amekufurisha Qur'ani ama ameikosea Qur'ani ama ameidharau Qur'ani. Almanqulu ilaina bitawatur, imepokewa kwetu sisi kwa tawatur. Vile vile Qur'an, kujua ya kuwa siri iliyomo ndani ya Qur'an ni kwamba imewekwa tahaddi, biri, challenge ya kuwa yeyote awezaye kutoa mfano kama wa Qur'ani atoe, kwa sababu Makureishi ilipoteremshwa Qur'ani walizungumza wakasema, haya ni maneno ya kichawi, haya maneno ya wahakadha, maneno mengi wakayazungumza kwamba ni maneno ya mtu mwandazimu alioyaleta, ni maneno ya kadhaa, yani kila kashfa ambazo asatirul awwalin, ni maneno ya kale haya, hayana maana yoyote, kudharau. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia fa'tu bisuratin mithli, toeni mfano wa sura moja tu, sura ndogo tu, itoeni mfano wake. Wakashindwa, wengine wakawa wataka kuonyesha uhodari wao, Wakasema alfil wama adraka malfil lahu khurtumun tawil wa lahu dhailun kasir, yani ndovu. Na ni kitu gani kenye kujulisha ndovu? Ana domo refu na mkia mfupi. Alipoipeleka kwa Makureishi wale masayada mabwana wa Kureishi, mibwanyenye ya Kureishi, wakamwambia bwana, wewe watutilia aibu, hii si lugha ya Kikureishi, si ufasaha. Wao wenyewe walikuwa wajua Qur'ani ni fasaha. Kwa hivyo tulivyozungumza mukadima kama huyu ni kuonyesha siri iliyomo ndani ya Qur'an. Qur'ani ni kitabu pekee ambao vitabu vingine Mwenyezi Mungu ameelezea kwamba zimepondolewa, zimebadilishwa, zimefanywa tahrifu. Ndio utaona kuna baadhi ya vitabu, kuna Agano la Kale, kuna Agano Jipya, sijui kuna nini, kila siku hufanywa repair. Lakini Qur'ani hata siku moja hujawahi kuona kuna repair ya tajdidi ya mwaka wa 2020, hakuna. Kwa hivyo ni kuonyesha Qur'ani ni kubwa na Qur'ani ni kitabu kilokuwa hakina mfano wake. Siri iliyomo ndani ya Qur'an miongoni mwao ni Bismillahir Rahmanir Rahim, ambao bismillahi sisi kama Waislamu twaichukulia ni kwamba bismillahi ni kuanzia sura, bismillahi ni pengine ule upige bismillahi tu, yani twaichukulia tu kikawaida. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya kubwa katika miongoni mwa aya za Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim ni dua kubwa katika miongoni mwa dua ambazo Muislamu ataka aziombe, hasa janga hili la corona. Bismillahir Rahmanir Rahim inamuokoa mtu na balaa wakati akiwa katika balaa. Bismillahir Rahmanir Rahim inamuokoa mtu ikiwa fahamu zake ni mzito, aingie kwenye fahamu zilokuwa mzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim inamfanya mtu ambaye mwenye hifadhi yake ni ndogo ikawa hifadhi yake ikawa kubwa. Vile vile Bismillahir Rahmanir Rahim, wanazuoni, imepokewa kwa Ibn Abbas kwamba Uthman bin Affan alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huwa ismun min asma'illah. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim ni jina katika miongoni mwa majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama bainahu, yaliomo kwenye bismillahi. Wama bainahu wa baina bismillahi, yaliomo kwenye baina yake na baina ismullahi al-akbar, baina yake, ma bainahu, yaliomo kwenye baina bismillahi akbar na jina la Mwenyezi Mungu kubwa, illa isipokuwa kama baina sawadi al-ainaini, isipokuwa ni zile ni baina, ni kama baina sawadi al-ainaini, zile weusi wa macho, wa bayadhihima, na ule weupe wake ndani yake. Ndio mfano wa bismillahi na ismullahi akbar. Hapa tumepata picha ya kuwa kumbe bismillahi ukitamka tayari wewe umekurubia katika ismullahi akbar, jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa kubwa. Kuonyesha hakadha ndio namna ya Uislamu kutufundisha namna gani tuweze kujua haya mambo na siri yake katika Qur'an Karim. Alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia anzalat ayatan, imeteremshwa kwangu mimi, anzalat alayya ayatan, imeteremshwa kwangu mimi aya, lam tanzil ala nabii ghairi Suleiman, haikuteremshwa isipokuwa kwa nabii, isipokuwa mtume wote isipokuwa Suleiman bin Daudi, ambaye ni Suleiman bin Daudi, wa ghairi, na mimi isipokuwa mimi peke yangu. Wa hiya bismillahir rahmanir rahim, nao ni bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim lamma nazala, imepokewa na Jabir bin Abdullah asema ilipoteremshwa bismillahir rahmanir rahim, basi sakanat riyah, zilitulia pepo, upepo ulitulia wakati ilipoteremshwa, na bahari ikawa yenye kutaharaki, Wa asghat albahaimi biadhaniha, na wanyama wakapulika biadhaniha, katika kuisikiliza ile bismillahir rahmanir rahim kwa masikio yao. Warajumati shayatin, na wakawa hupigwa vimondo shetani minasamai, kutoka mbinguni kuteremshwa hii bismillahir rahmani rahim. Huyu mwenye kitabu atuambia, wahalafa Allahu ta'ala biizzati, aapa Mwenyezi Mungu kwa izza yake wa jalalihi, an la yusamma ismahu, kwamba hatotaja mtu jina lake, ala shay'in, kwa kitu, illa baraka fihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu humbarikia yule mtu kwa kutaja lile jina ambalo amelitaja. Kwa hivyo hii ni bismillahir rahmani arrahim. Miongoni mwa bismillahir rahmanir rahim, wanazuoni wakatuelezea katika masala ya bismillahir rahmanir rahim wakisema yustahabu fi awwali kulli amalin, imesuniwa kila mwanzo wa kazi ambayo utaka kuifanya bismillahir rahmanir rahim, upige bismillahir rahmanir rahim. Wa qaul, na neno lingine fatustahabu, imesuniwa fi awwali khutba, mwanzo wa khutba, lima jaa, kwa ilivyokuja kwa riwaya ya Mtume, kullu amrin, kila jambo, la yabda'u fihi bismillahir rahmanir rahim, ambalo halianzi na bismillahir rahmanir rahim, fahuwa ajdham, jambo kama hili haliwi zuri wala halitengei. Kuonyesha bismillahir rahmanir rahim jambo kubwa. Na ndio utaona ulimwengu wetu mambo yote yanayotukumba na visa vyote vinaopatikana, balaa zote zinatupata ni kwa sababu tumeacha bismillahir rahmanir rahim. Utaona wazee wa zamani ambao sisi twasema hawana elimu yoyote, ni watu ambao walikuwa ni jahilia, lakini walikuwa hawawezi kufanya jambo lolote ila kwa bismillahir rahmanir rahim. Ndio waliweza kufaulu na wakaweza kujenga maisha yao na wakaweza kuondosha balaa zilizowakumba wao, wakaweza kutengekewa na watoto wao, wakaweza kutengekewa na kazi zao, wakaweza kutengekewa na miji yao, wakaweza kutengekewa na ibada zao kwa sababu ya bismillahir rahmanir rahim. Na ndio utaona kiswa ambacho kilipatikana cha Waqi, wazee wawili walialikwa sehemu. Baada ya kualikwa, kumbe yule bwana ilikuwa ana chuki na mmoja katika wale wazee. Sasa akawalika lunch, akawalika chakula cha mchana ili waende wakale. Sasa wale jamaa wakatoka wakaenda kula chakula cha mchana. Kumbe kile chakula kile kimeandaliwa kimetwa sumu kwa ajili ya ule bwana ambaye ana chuki naye afariki, kwa mambo yao ambao walikuwa nayo. Sasa ule mmoja kabla hajala akakumbuka bismillahir rahmanir rahim, ndo akachukua tonge lile akaanza kula. Yule wa pili akasahau bismillahir rahmanir rahim, akalipiga tonge lake bila bismillah. Yule mmoja baada ya kula, ambaye ameandaliwa yeye chakula kama kile hakupiga bismillah, na huyu ambaye hakuandaliwa yeye akapiga bismillah, ikawa yule akaanguka pale pale akafariki, na huyu akaokoka, na chakula ni kile kile ambacho kiliotiwa sumu, na ikawa huyu ameokoka, huyu hakuokoka, kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu kubwa, Ismullahil Akbar, ni katika miongoni mwa jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa kubwa, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu imekusanya sifa tatu, imekusanya Ismullahil Azam ambayo ni Allah. Wengine wanasema katika riwaya Ismul Azam ni Allah, wengine wanasema halijulikani. Imekusanya Ar-Rahman, mwenye sikitiko na waja wake wema na waovu. Ilokusanya Ar-Rahim, wenye sikitiko, Mwenyezi Mungu atawasikitikia wale waja wake wema kesho akhira. Majina matatu aliokuwa mazuri ya huruma, ya rahma, Ya sikitiko yamekusanya katika bismillahi arrahmani rahim. Vile vile tustahabu albasmala, vile vile imesuniwa bismillahi inda dukhuli alkhalai, wakati ukiingia katika haja zako choni upige bismillahi rrahmani rahim, kisha usome dua Allahumma inni a'udhu bika min alkhubthi wal khaba'ith. Lakini mwanzo tanguliza bismillahi rahmani rahim, imesuniwa ufanye hivyo. Watustahabu vile vile imesuniwa fi awali aludhui, mwanzo wa kutawadhi pale upige bismillahi rahmani rahim, lima jaa fi musnad al-Imam Ahmad, ilokuja katika musnad ya Imam Ahmad wa sunani na vitabu vingine katika sunani ya Abi Daudi na Ibn Majah, min riwayati Abi Huraira, iliyopokewa kwa Abi Huraira atuambia, wa Sa'id bin Zaid, na Sa'id bin Zaid atuambia, ambao ni hadithi marfu, la udhuan liman lam yadhkur isma Allah, hana udhu mtu ambaye atakuwa hakumtaja Mwenyezi Mungu. Hii ni katika hadithi hasan, bali ni mijihati targhibi pia wa tarhibi, katika kusongeza watu na kupendesha watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona haya yote ulama wetu wakatuwezesha kufanya hayo kwa ajili tuweze kuokoka katika ulimwengu huu wetu na kuweza kufaulu. Bali wengine katika ulama wamesema ni aujabuha, ni ulazima zaidi kufanya hilo. Bali wengine wamesema ni wajibu, lakini ni mutlaq, umeachiliwa. Wakadha tustahabu inda dhabiha, vile vile imesuniwa wakati ukichinja, fi madhhabi Shafi'i wa jamaa, madhhabi Shafi'i na washabi zake wale, kwamba upige bismillahi rahmani rahim. Hiyo ni sunna kwa Imam Shafi'i. Ama wengine wamelazimisha swa inda dhikri, wakati uketa zile dhikri. Yote haya ni kutuonyesha Uislamu ni wakati utakapo kuwa wewe wafanya jambo upige bismillahi arrahmani rahim. Wengine wakatuambia lau utakuwa wataka kula basi upige bismillahi rahmani rahim. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyohusia sahaba akimwambia kul bismillah, sema bismillah. Wewe wataka kula tu moja kwa moja, sema bismillah. Wa kul biyaminika, na ule kwa mkono wa kulia. Kuna masala ya kula kwa mkono wa kushoto, na haya ndio maradhi yaliyoko na maradhi yaliyotukumba sisi katika jamii. Maradhi yaliyotupata sisi katika jamii ni kuwa watu wameacha kula kwa mkono wa kulia kwa malengo ambayo yaliwapoteza ni kijiko. Mtu bila ya dharura, kwa kuwa ni mgonjwa, akala kwa kijiko, hajui manufaa yaliyomo katika siri ya ndani ya chakula na siri iliyoko katika Qur'an. Haya yote ni katika siri ziliomo katika Qur'an. Kutuonyesha kula ukila kwa mkono, kuna vitu ambao ni mada zilioko kwenye mkono ambazo husaidia tumbo lako kusaga. Wakati ukila kwa kijiko huwa umetia mada ya chuma katika mwili wako, ima utapata maradhi ambayo yatakuwa yamegundulika, wa ima itakuwa ni namna hiyo. Lakini Waislamu wamekatazwa. Mtume alimuona mtu akila kwa kijiko akamkataza na akawa mkali kula kwa kijiko. Ikiwa kwa dharura, basi tuleni kwa kijiko. Ni mfano twajua, kwa kuwa tumeenda pahali tumealikwa, na janga ni hili ambalo lilioko la corona, na ukisema bwana kila mmoja ale kwa mkono wake, pengine kwaweza kupatikana maafa kwa ajili ya khafu dhiraraini, madhara mawili pengine yako la corona na madhara ya kula kwa kijiko. Tutaangalia madhara akhafu dhirari itakuwa ni kula kwa kijiko kuliko kula kwa mkono, kwa sababu kula kwa mkono pengine tutaambukizana. Haya itakuwa ni katika ni njia sharia, ni katika njia za sheria, walakini Uislamu umekataza. Miongoni mwa Uislamu kutuonyesha katika mambo ya Bismillahir Rahmanir Rahim ni kuwa wewe Ukilala na mke wako wakati wowote, ni hadithi iliyopokewa katika Sahihaini, yani upige bismillah. Ni kwa nini faida hii? Tusikilizeni. Ibn Abbasi imepokewa kwake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, lau anna ahadakum, lau hakika mmoja wenu, idha akilala na mke wake, qal, aseme na akasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mola, jannibna shaitan, tuepushe na shaitan, wajannibi shaitana ma razaktana, na uepushe shaitani kwa kile utakachoturuzuku. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, basi hukadiriwa baina yao wale watu wawili ambao ni mke na mume, ule mtoto ambaye atapatikana, basi lam yadhurhu shaitan, shaitani hamdhuru. Sasa suala liliyoko katika meza yetu hii, ama katika ulimwengu mzima, ama katika mji wetu, ama katika Uislamu, twauliza suala hili: kwa nini watoto leo hudhurika haraka? Suala la kwanza. Ni kwa nini watoto hawasikii? Suala la pili. Ni kwa nini watoto hawataki dini? Suala la tatu. Na mengineo katika masala ambao wewe kama mzazi jiulize masala kama haya. Tumekuwa siku hizi mambo ya kizungu ambayo tunayatumia kwa hata mambo ambayo ni kinga na ni siri katika Qur'ani ambayo tunayazungumza. Siri ya Qur'ani miongoni mwao tukiyazungumza ni kwamba upige bismillahi wakati mtu akitaka kulala na mke wake, kuonyesha kwa kuwa ile bismillahi na ile dua Allahumma jannibna shaitan jannibi shaitana ma razaktana, ambayo itakukinga wewe pale na itamkinga shaitani, itamkinga mke wako na itamkinga mtoto wako atakayepatikana asidhurike na shaitani. Na haya yamekosekana katika maisha yetu, na ndio utaona nyanja zote tulionao imekosekana siri ya bismillahi arrahmani arrahim. Wakati mmoja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisa ambacho kilipatikana baina mashaitani wawili, ni hadithi iliyoko katika Riyadhu Salihina, kitabu kidogo na vitabu vinginevyo utakwenda kuzipata hadithi kama hizi. Mashaitani wawili katika kutembea wakaja kukutana, wakapambana, wakasalimiana, vipi hali, una neno? Alhamdulillah. Sasa wakawa katika miongoni, kama sisi tukipambana huulizana masala. Sasa mmoja akamuuliza mwenzake, bana, mashallah umenawirika sana, umefura mpaka hupasuka we, hebu nielezee siri ya urembo ni ipi, ama siri yako kubwa zaidi mpaka kupata mwili ni ipi? Akamwambia, bana, sikupe siri yangu mimi. Siri yangu mimi ni kwamba ule bana aliyoko nyumbani yule nilomfuata, sahiba wangu, rafiki yangu, kipenzi changu, akilala yeye hapigi bismillahi, hulala hivi hivi, na mimi hupata raha, hulala usingizi mzuri. Akiamka alfajiri ataka kuswali, hapigi audhu billahi na bismillahi, yeye huamka ataka kuswali, mimi humzuia, mwambia bana, bado bana kidogo, lala tena kidogo tu kama dakika 10 ama 20. Huamka mapema bana, saa 11 sasa kuswalia saa 11 na nusu, nusu saa mzima hiyo, angalau lala dakika 10 kisha uinuke saa 11 na dakika 10, iwe bado dakika 20 swala. Sasa ule bwana akilala ndo hulala, mimi hupata fursa, huwa na raha. Wakati akila ile humsahulisha mimi, yeye hapigi bismillah, basi tonge kwa tonge, basi raha. Juisi anakunywa yeye ndo twashare na shetani pale ukutilia uchafu wake wakati ukila ukiwa hukupiga bismillah. Sasa akivaa nguo twavaa pamoja, akilala na mke wake twalala pamoja, yani shirika nyinyi wawili. Wewe ule mtoto ulomzaa ambaye ulomzaa wamwita Muhammad Ahmad au Ali bin Husaini au majina mengine, kumbe si hivyo, ni shirika wewe na sheitani katika lile tendo.
Kwa hivyo yote yeye hayafanyi. Akiingia mlangoni hapigi bismillah, akitoka hapigi bismillah, yani akifanya lolote hapigi bismillah. Ndo kaniona nimenenepa na napasuka na nitaendelea kunenepa, na watoto wangu na wajukuu wangu wote wamenenepa kwa ajili huu bwana apigi bismillah. Sasa na wewe nielezee mvipi, mbona wewe nahifi, umekonda, huna mwili, mbavu zimebakia tu, macho yamekutoka. Akamwambia, bwana, wallahi nasikitika, sina furaha haya ninayozungumza. Yule bwanangu aliyoko ndani yule, maanake ni adui yangu mimi, kwa mimi simwiti rafiki yangu, akichemua tu bismillahir, akila tu bismillahir rahmanir rahim, akimshika mtoto bismillahir rahmanir rahim, mke akipika bismillahir rahmanir rahim, akinipakulia bismillahir rahmanir rahim, nikila bismillahir rahman, nikinywa bismillahir rahmanir rahim, nikila bismillahir rahmanir rahim, nikivaa bismillahir rahmanir rahim, nikiingia na kutoka bismillahir rahmanir rahim, nikilala na mke wangu bismillahir rahmanir rahim, nikilala hata peke yangu bismillahir rahmanir rahim, nikiamka bismillahir rahmanir rahim. Ndio maana yule bwana amenitia taabu, niko karibia kufariki mimi kwa sababu yake ya kupiga bismillahi rahmanir rahim. Bal katika bismillahi siri yake Mwenyezi Mungu katika kuiteremsha sura ya kwanza, ambao sura kawaida masahaba walikuwa wakielewa sura kwa bismillahir rahmanir rahim. Ndio ukisoma ulumul Qur'an utayapata hayo. Sasa bismillah ndio walikuwa wakielewa, ndio sura huanza. Lakini Mwenyezi Mungu kuthibitisha hili, kumuonyesha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa wewe ukiwa wataka kuanza na chochote anza na bismillah. Basi alipomteremsha Jibrili kwa wahi wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ni suratul Alaq inayojulikana ndio sura ya kwanza iliyoteremshiwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipomwambia iqra, soma. Usome vipi? Bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Ni maana akisoma asome kwa jina la Mola wake. Kwa hivyo hakukatazwa Muislamu kusoma chochote, kusomea engineer, kusomea wiring, kusomea mambo tofauti tofauti na mengineo yoyote usomee, lakini kwanza uanze na bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, umtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema mwenye kusema in kana qiyaman au qu'udan au akilan au shariban au qira'atan au udhuan au salatan, zote hizi mtu afanye nini? Aanze na nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukimalizia darasa yetu ni kwamba faida za Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ina faida nyingi sana, lakini tutataja chache ili tufunge darasa zetu kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya watu ili wapate kufanya mengine na kusoma Qur'an. Miongoni mwa khawasi za bismillah, hususia za ile bismillah na undani wa ile bismillah ni lizawali albalada, ni kuondoshea ule uzuka, yani kutofahamu, kutoelewa, kuondoshewa. Sasa waondoshewa upite, walikuwati alhifdhi, na hupata hifdhi iliyokuwa na nguvu, wadhakai, na kuwa mwerevu wakati ikiwa watumia bismi. Lakini an yaqraa, ni mtu asome nafsa aladadi sabiq, nafsi ya idadi hii ambayo iliyotangulia tutakueleza, ambao ni 786, ukaisoma katika maji, kisha yale maji baada ya kuvivia, kisha baadaye mtu akanwa siku 7, wakati pale jua latoka, ukanywa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku 7.
Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa haja zako na akaweza kukufanyia mambo mazuri, ukapata akili mzuri, ukapata hifadhi mzuri, na ikiwa pia akili hazimu zikarudi sawa. Miongoni mwa khawasi ya bismillah ni alhaiba, faida hiyo, kuwa na utisho fi qulubi nnas, katika nyoyo za watu. An taktuba albasmalata ni kupiga ile kuandika ile bismillah mara 100 katika karatasi, kisha watahmilu, na ukaibeba kama mwenyewe umeitia mfukoni, basi wewe utakuwa una haiba kwa watu, ukionekana onekana mtu haiba. Kuonyesha siri, Qur'ani zinao siri zake. Miongoni mwa siri za bismillah ama fawaidi za bismillah ni kuhifadhika na sheitani. Lihifdhi min ashaitani, ni kuhifadhika kutokamana na sheitani. Wasarqa, na mwizi. Wa daf'i albala, na kuondoshewa balaa kama za korona na nyinginezo. Wa mautul fajaa, na mauti ya ghafla. Yani Kiarabu fajaa ni kitu kilo cha hapo kwa hapo. Wengine Waarabu wasema ni kama surprise tu, sio kitu cha hapo kwa hapo. Mautul fajaa ni hapa sasa hivi uanguke tu papo ufe, ndio mautul fajaa. Yote hapa an yaqra inda naumi, ni asome wakati ataka kulala, 21 mara, mara 21, asome mara 21 wakati ataka kulala. Basi hata likawa ni sheitani aina gani, hata ikawa ni jambazi aina gani, hata ikawa ni balaa aina gani, kama hii ambayo twaiogopa, twavaa maski, twavaa magloves, sanitizer, sijui nani na sanitizer zote hizi ambazo zilioko zitakuwa hazifali chochote bila kwa bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim, ukawa na udhu wako kamili, ukatoka nyumbani kwako ukawa na udhu kamili, kisha ukawa umepiga bismillahi zako 21 za kulalia kuanzia usiku mpaka asubuhi, hakuna korona hata moja ambayo itakuingia, virus yoyote. Ukapiga bismillah 21 ambazo uloamkia nazo mpaka usiku, hakuna korona ambayo itakupata, kwa sababu siri ya Qur'an, kwa sababu ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa khawasi tukimaliza ni lilamni min adh-dhulmi dhalim, ni kujikinga na dhalim, mwenye kukudhulumu. Utasoma fi wajhihi 50 mara, ikiwa wajua huu ni jidhalimu ili napenda kudhulumu watu. Sasa wewe utasoma mara 50 kwenye uso wake, umpambana, soma mara 50. Ukisha kusoma fa innaka ta'manu sharrahu, wewe utaaminika na shari yake. Watalqa watulqiya, na itangiwa fi qalbihi, katika moyo wake, itatiwa katika moyo wake alhaiba minka, kuogopa. Wewe utakuwa na haiba, atakuwa kama simba, hawezi hata kukurubia kwa sababu ya bismillahi. Vile vile katika kathrati riziki ni kuwa usome mara 313. Baada ya kusoma 313, basi ujue wewe utapata riziki mzuri. Kisha thumma tusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam mi'ata marra. Baada ya kusoma 313 kwa ajili ya nia ya riziki, kisha umswalie mtumi mara 100, basi wewe riziki yako itakuwa nyingi na itabariki inshallahu taala. Tukimalizia ya mwisho ni katika miongoni mwa shifa, pozo, walilmutaasiratun, kwa mtu mzito, anil wilada, pengine mtu ni mzito mzito kuzaa, ameolewa miaka na miaka, hutafuta, huenda kwa madaktari, huangaliwa, huchekiwa, hufanywa hivi, amemaliza dawa za mitishamba hizi za kawaida, dawa za hospitali, ameenda India, ameenda London, ameenda wapi, ampanda ndege zote, lakini ikawa hakuafikiwa na chochote. Basi antaktuba fi wi'ai zujaja, ataandika katika kisahani cha Sini kile kisahani cha hichi cha twaje, kisahani cha kioo kile mara 40. Kisha atatukua yale maji, sugue yale maji ayatie kwenye sehemu pamoja na maji ya Zamzam, bimai Zamzam, lakini hayo utatanganya na maji ya Zamzam. Baada ya hapo na maji ya kisima ambayo kwa matamu, kisha atakunywa ule mgonjwa au yule ambaye alokuwa ni mzito ambaye hawezi kuzaa ama ni mjamzito lakini apata tabu katika ujauzito wake. Haya yote ni katika faida ya siri ya Bismillahi Arrahmani Arrahim. Kwa hivyo ikhwani fillah, tukiwa tumemalizia darasa yetu kutokamana na siri ya Bismillahi Arrahmani Arrahim, tujaribuni kuweza kuihuisha Bismillahi Arrahmani Arrahim nyakati zote, miaka yoyote, miezi yoyote, lakini hasa wakati huu kama hizi fawaidi nilosema tuweze kuzilahidhi kama hii ya 40, uandike katika sahani vile cha sini zile cha zujaja, kisha baadaye utanganye na maji ya Zamzam katika yale ile ulochoandika na maji ya kisima alokuwa matamu, kisha anywe mgonjwa yoyote wa korona, mgonjwa wa kifua, mgonjwa wa homa, mgonjwa wa matumbo, na mgonjwa mfano mtu ambaye ni mgonjwa hazai, ana uzito, ama mtu mwenye ujauzito apata tabu, ama mtu ambaye ataka kujifungua lakini ahofia pengine atapata tabu, akinywa basi inshallah taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka ya Qur'ani, ma nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, hatukuteremsha hii Qur'ani isipokuwa ni shifa, ni pozo na ni rahma. Basi inshallah taala Mwenyezi Mungu atatuafikia tupate shifa, na Mwenyezi Mungu ajalie tupate siri ya bismillah. Mwenyezi Mungu ajalie maradhi yaondoke kwa baraka ya bismillah na kwa baraka ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuafikie tuweze kuifunga Ramadhani kwa salama na tuihitimishe kwa salama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wenye kuwata huri na shingo zetu na moto. Mwenyezi Mungu ajalie waliofariki awasamehe, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na salama na amani na atuondolee hofu kama hii, na miji yetu yote Mwenyezi Mungu aipe salama na afya, na aondolee gonjwa kama hili, na tupe riziki ya salama. Wassalamu alaikum wala afwa minkum wa asadallahu waqatakum wa ila liqa.